Uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-akhi al-mubarak wa ukhti al-mubaraka, uhibbuka rabbi ni kilma kidogo lakini kimebeba maana kubwa kabisa. Wa rabbi, ninaapa kwa utukufu wa Mola wangu subhanahu wa ta'ala, ninaapa kwa izza na utukufu wa Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kunaye ambaye kwamba anayestahiki atangaziwe mara kwa mara na kuambiwa mara kwa mara ninakupenda, basi ni Mola wetu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nyoyo za binadamu zimeumbwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa maumbile yake ni zenye kupenda kila aliye na sura mzuri. Ikiwa ni masala ya sura mzuri, asli ya sura mzuri hizi zote ni sehemu ndogo inayotokamana na uzuri wa Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Fahuwa jamilun yuhibbu aljamal, Mola wetu ni mzuri na anapenda kila kilicho kizuri. Na vile vile nyoyo za binadamu zimeumbwa kwa maumbile ya kumpenda kila yule ambaye kwamba anayemsaidia na anayemkirimu. Na tukitizama kwa mtizamo huo tutampata Mola wetu subhanahu wa ta'ala kwa neema zake masaa 24 anatumiminia, tunaogelea katika baraka zake na neema zake na khairi zake. Je, hastahiki Mola wetu subhanahu wa ta'ala kupendwa? Je, ni haki kweli mimi na wewe tu tutampenda mtu ambaye kwamba aliotuinulia mkono mara moja tu, kisha tukose kumpenda huyu ambaye kwamba anayetumiminia neema zake kwa kila dakika na kwa kila sekonde? Ninaapa kwa utukufu wa Mola wangu subhanahu wa ta'ala, Allahu subhanahu wa ta'ala ndiye anastahiki zaidi awe atapendwa na viumbe vyake subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe kujipendekeza mara kwa mara kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala, huenda tukapatiwa na sisi dhauq ile ambayo kwamba waliopatiwa ndugu zetu waliotangulia. Tujikaribisheni kwa Mola wetu mara kwa mara, kukariri uhibbuka rabbi. Tujikaribisheni kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala mara kwa mara kwa kujipendekeza kwake yeye subhanahu wa ta'ala, kwa kusema na kukariri kwa nyoyo zetu uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azijaze nyoyo zetu kutokamana na hili la kumpenda yeye subhanahu wa ta'ala. Hakika yake ni mweza subhanahu wa ta'ala. Uhibbuka rabbi qawlan wa amala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.